Darasa kuhusiana na uwekezaji. Sasa ukijumlisha haya mawili, tunakuja kwenye hili swali la kusema kwamba kijana ajipangeje sasa na kipato anachokipata kutoka kwenye shughuli zake, kwenye mshahara wake au kutoka kwenye uwekezaji alionao. Yapo matumizi yaliyo ya lazima na yapo yasiyo ya lazima. Juu ya yote tunapaswa kuwa na mipango. Ipo mipango ya muda mrefu na ipo mipango ya muda mfupi, na bajeti katika yale ambayo tunajipangia. Sasa nitakwenda kugawanya hapa tuweze kuelewa kwa ufupi sana matumizi yaliyo ya lazima au ya muhimu na matumizi yasiyo ya lazima ambayo mimi nimeyaita ni anasa au ziada. Matumizi ya lazima ni yepi? Tunapaswa kufahamu. Matumizi yaliyo ya lazima ni yale ambayo ni ya msingi na hayaepukiki. Hayaepukiki, lazima ukutane nayo. Ni matumizi yaliyo ya lazima, hayaepukiki na lazima ukutane nayo. Mfano elimu. Tumekuwa tukisoma katika nyakati tofauti tofauti, lakini twaweza kuendelea kusoma ili kujiendeleza, na ikiwa ni sehemu pia ya uwekezaji. Chakula ni cha msingi, ni muhimu vile vile. Mavazi, na nimeweka msisitizo pale mavazi ya lazima kwa sababu yapo yasiyo ya afya, kupata matibabu, usafiri pamoja na makazi. Hivi ni vitu vya lazima. Matumizi yasiyo ya lazima nimeita anasa au matumizi ya ziada. Haya ni matumizi yasiyo ya lazima kwa maisha ya kila siku. Haya si ya lazima, yani usipokuwa nayo wala huwezi kuadhirika, si ya lazima. Mfano burudani. Burudani, na nimetoa mifano pale, sinema, klabu, sherehe au matamasha. Si ya lazima, yani usipokwenda wala hautapata hasara. Hapa panakula pesa za vijana, hapa panakula pesa za watu wanashindwa kufanya uwekezaji. Mavazi ya bei ghali au mitindo, mtu anakwenda na mitindo. Kuna vile vitu vya msingi ambavyo anapaswa kuwa navyo katika uwekezaji, kama ambavyo tuliona kwenye darasa letu. Vipo vitu vya msingi, muda unakwenda, umri unakwenda, alafu unapitwa na wakati. Utakapokuja kuvifanya wewe unakuwa umekwisha kula hasara. Mavazi ya bei ghali si ya lazima. Mtu anakwenda na mitindo si lazima. Haya ni maeneo yanayokula pesa, matumizi yasiyo ya lazima. Simu janja, mtu anayo simu janja afu ana simu nyingine. Sisi ni mashahidi, tunao watu ambao wao wanafikiri kwa ufahari, lakini ukimtizama kutokea kwenye kona ya kijasiriamali na uchumi, unaona huyu haelewi anachokifanya. Mtu ana misimu mitatu kaibeba hivi, laini sita, alafu yote anayanunulia vocha, anayawekea internet. Ni matumizi mabaya ya fedha badala ya kuwekeza katika jasiriamali. Unakuta simu inakwenda mpaka bei sawa. Huyu ananunua ng'ombe wa maziwa, huyu ananunua simu. Waangalie baada ya miaka miwili. Mfano tu, huyu anaendelea kulipia kioo cha simu yake, huyu anauza maziwa. Kitu kingine, mke na mume. Mke anatumia gari moja, mume anatumia gari ya pili. Wanaishi Kiluvya, wanasali Magomeni. Kwa nini msitumie gari moja? Ndio familia inaanza. Kwa nini msiwe na gari ndogo ambayo inatosheleza mahitaji yenu? Linanunuliwa gari kubwa la milioni 250. Hayo ni matumizi yasiyo ya lazima. Utayafanya sawa, lakini unayafanya kwa gharama ya kukosa vitu vingine ambavyo ungeweza kuwekeza. Kuna kitu fulani unakikosa mbadala wake. Kujipendezesha kupita kiasi, vipodozi, saluni za gharama kubwa. Hapa Magomeni mimi nanyoa nywele kwa shilingi 3,000. Lakini nikienda Sinza, nikienda Masaki, naweza nikanyoa kwa 18,000, 20,000. Why? Kwa nini nisinyoe hapa? Matumizi yasiyo ya lazima tunayafanya, alafu vile vile vya msingi, cheni, misuko ya bei kuzidi hata zaka unayoitoa ya mwezi mmoja. Uraibu usio wa lazima, addiction. Kuna watu wana uraibu wa kubeti, yani kila siku lazima abeti, lazima abeti. Tangu Januari hajawahi kushinda, anabeti tu, anabeti. Na ajisikii raha, yani lazima abeti. Hivi hivi usingizi hauji, anajihisi kama atashinda.
Internet, ili uweze kucheza game, uweze kuangalia TikTok wapi wapi, lazima ununue internet ya siku. Kinachofuata pale ni chumba au nyumba za kupanga zilizo ghali. Mtu yuko peke yake na mkewe au yuko single, tukachukua upande mzima. Hayo ni matumizi yasiyo sawa sawa. Unalipia sawa, lakini hiyo fedha ungeweza kufanya kitu kingine. Na mwisho kabisa ni mgawanyo sasa. Tumeshapata mapato yetu, tumejiwekea akiba, tumepata fedha na tumeweka kwenye uwekezaji. Sasa yale mapato tunayoyapata tunayagawanya vipi? Nimekuchukulia mfano hapa wa shilingi 500,000 kama mapato yako kwa mwezi. Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi kabisa kama Wakristo, 10% ya kwanza kabisa inaenda kanisani. Unamalizana kwa mwisho wa nini? Wa ulinzi katika chanzo chako cha mapato. You don't give, hauna ulinzi, unaenda mwenyewe. Ukitaka ulinzi unatoa hiyo 10 pembeni kwanza, unakwenda na ulinzi. 20% ambayo ni sawa sawa na 100,000 pale. Hii ni akiba. Hii ni akiba, dharura zozote zinazoweza zikajitokeza ndani ya mwezi utakumbana nazo na hii kiasi ya pesa. Gharama za ghafla au malengo ya kifedha uliojiwekea. 30% tunaipeleka kwenye uwekezaji. Yawezekana unasoma, una maendeleo binafsi, kuna kitu fulani unafanya. 30% ambayo ni 150,000 katika fedha yako. 40% hii inakwenda katika matumizi ya kila siku sasa ambayo unakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mgawanyo mzuri kati ya zile kanuni. Tulipitia kanuni tatu, lakini hii tuliona nzuri kwa sababu inamheshimu Mungu. Inaanza na 10%. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen. Naamini tunajifunza kitu. Kama una daftari unaweza ukanote, lakini pia asante baba, ikikupendeza tunaomba hizo notes kwenye group la CAs. Amen. Swali la pili kwako Mr. Kandole. Asilimia kubwa ya walokole au wapendwa ni watu wenye hali ya chini sana kiuchumi ukilinganisha na watu wa mataifa. Na tuna ahadi za kimungu ambazo tumepewa za kumiliki, kutawala, na tuna mifano ya watu ambao wamefanikiwa kwenye Biblia, mfano Mfalme Suleiman, Ayubu, Abraham na wengineo. Changamoto ni nini?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Awali ya yote nikushukuru kwa kuandaa mdahalo mzuri, lakini pia niwashukuru, niwapongeze CS wote kwa kufanikisha hili hasa katika siku hii ya idara. Nianze kujibu swali lako ifuatavyo. Kwanza kabisa, huu ni mtazamo, na mtazamo huu sisi kama Wakristo ni wasii tusiitilie maanani kwamba ukiokoka unakuwa ni sehemu ya umaskini. Sasa basi, ni waase watumishi wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi maalum, na moja ya kusudi ni kumiliki na kutawala. Alisema tutamiliki ardhi, tutamiliki mali zote za dunia, samaki na vitu vingine vyote katika ulimwengu. Kitendo cha kumiliki, it means ametupa mamlaka ya kupata mali na utajiri wa kidunia. Lakini pia twende katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, tunamkuta Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Mungu alimbariki baraka zote. Ibrahimu hakuwahi kuwa maskini. Alimiliki mali, mifugo na vitu vingine. Lakini pamoja na hiyo, anatufundisha kwamba kwa Mungu kuna kila kitu. Kuna baraka za rohoni na baraka za mwilini. Lakini la mwisho na la msingi zaidi, wewe uliyeokoka, tambua kwamba unao utajiri mkubwa wa kuona ufalme wa Mungu. Mengine yote ya dunia yanapita, lakini imani yako, kutunza wokovu, kusimama katika Bwana na kuiona mbingu, huo ndio utajiri mkubwa kuliko vyote. Baada ya yote, Mungu awashukuru, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amen, amen. Amina. Basi kwako Mama Nectas. Tunaona kwa kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Hapa tunaona kuna imani ili Mungu atende, lakini pia kuna uwajibikaji. Vijana wengi tumekuwa sehemu ya uwajibikaji tunaforce sana kutumia imani. Je, ni wakati upi ambao imani inatakiwa itumike na wakati upi ambao uwajibikaji unatakiwa utumike?
Asante sana mwongoza mdahalo.
Nami pia niungane na wenzangu kuwapongeza sana vijana kwa kufanikisha siku ya leo. Hongereni sana na mmependeza sana. Asante. Katika kujibu swali hili, jambo la kwanza naomba tufahamu kwamba mafanikio yoyote iwe ya mtu au kikundi yatategemea na yule mtu kutambua kwanza yeye ana mapungufu ambayo kupitia hayo yatahitaji msaada wa Mungu. Tunaposema mapungufu ni vile vikwazo, vizuizi na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikampelekea mtu au kikundi kisiweze kufanikisha yale yanayopaswa kufanikiwa. Hivyo basi, tunapoanza kujitambua kwamba tuna mapungufu, ndipo pale ambapo linakuja lile swala la kuweka imani na tumaini kwa Mungu wetu. Ndio neno la imani linaingia hapo, kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa sababu kwanza nimeelewa kwamba kutakuwa na vikwazo na changamoto ambazo nitahitaji msaada. Baada ya kuelewa, naliweka tumaini langu kwa Mungu kwamba anisaidie katika kutimiza jambo fulani. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba swala la uwajibikaji na swala la imani ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, hatuwezi tukavitenganisha. Tunapoweka imani na uwajibikaji kwenye mizani, jambo la kwanza inaonyesha kwamba imani ndiyo chanzo cha nguvu ya kupelekea kutenda makuu. Kwanza umeamini kwamba nitapata nguvu kwa sisi wa tuliokoka tunasema kwa Mungu wetu, ambayo itanipelekea kufanya mambo makuu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba imani na uwajibikaji vinaenda sambamba. Imani yetu haipaswi kuwa passive. Tunasema haipaswi kutegemea bila kutenda, bali inapaswa iwe katika kujiamini katika uhai kwamba Mungu ataniwezesha kutenda. Kwa hiyo tukumbuke kwamba hivi vitu vinaenda sambamba. Lakini pia imani iwe ni ya kujiamini kuliko hai kwa Mungu awezeshaye kutenda. Kwa hiyo tukishayapata hayo, tunaingia sasa wapi uwajibikaji unaingia? Uwajibikaji unaingia kwa sababu kutenda kwa kiungu kunachochewa na imani. Tayari nimeshaamini, sasa naingia kwenye utendaji. Lazima nichukue hatua. Nimeshamwamini Mungu, sasa nachukua hatua ya kufanya kile ambacho nilimwamini Mungu kwacho. Tukichukulia mfano labda kwenye idara ya vijana, tulikuwa tunatamani tufanye jambo kwa ajili ya umisheni. Lazima kwanza tuamini kwamba Mungu atatuwezesha. Baada ya kuchukua hiyo hatua ya imani kwamba Mungu atatuwezesha, tuchukue hatua ya kuwajibika. Tunawajibikaje? Yapo mambo ambayo yatatupelekea sisi tuweze kuwajibika. Kwanza tu set goals, tuweke mpango. Tunataka tufanye umisheni wapi? Hiyo sio imani, hapo ni uwajibikaji. Tunataka tufikie lengo gani? Huo ni uwajibikaji. Nini kinapaswa kifanyike kutimiza lile ambalo tunapaswa kufanya? Huo ni uwajibikaji. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tu kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda na makuu bila kuinuka. Lazima tuinuke, tuingie katika utekelezaji. Na yale ambayo tutapanga kuyatenda, basi tuje tujipime ili tuone imani yetu katika Mungu, kuamini kwamba atatuwezesha kufanya. Je, yamefanikiwa? Tuwe na takwimu basi zinazoonyesha tumefanya kwa kiasi gani, tumepanda, tumeshuka, tuko wastani. Alafu tunaweza pia tukaangalia, tukaonyesha mwelekeo. Je, mipango tuliyokuwa tumeiweka tumeitekeleza yote au haikutekelezwa? Ile ambayo haikutekelezwa, kwa nini? Tunachukua hatua gani kutoka katika huo mkwamo? Kwa nini hatukutekeleza? Lakini jambo lingine, tutaonyesha mambo yaliyofanyika. Tumefanya jambo hili, Tumefanya jambo hili na matokeo ni haya. Kwa hiyo hapo tutaona kabisa kwamba imani pamoja na uwajibikaji vimeenda pamoja. Tulipokwama tulienda kwa maombi, Mungu akatupa maarifa ya jinsi ya kutoka. Tulipokwama tulienda kwenye maombi, Mungu akatupa uwezo wa kupata fedha na kukamilisha lile tulokuwa tunalipanga. Kwa hiyo ni bora tukafahamu kwamba imani inakwenda na uwajibikaji, na uwajibikaji unamhitaji Mungu ili atuwezeshe, atuwezeshaye. Kwa hiyo bado tunakuwa kwenye tendo la imani na uwajibikaji viko sambamba. Asante.
Amen, amen. Naamini tunajifunza kitu vijana, tunajifunza. Basi swali la mwisho kwako dada Alice. Kwenye kizazi chetu tunaona utandawazi na teknolojia vimeathiri maisha yetu ya kila siku. Je, teknolojia inamsaidia vipi kijana kukua kiuchumi?
Asante kwa nafasi hii ndugu mwendesha mdahalo. Ili swali nitalijibu kwa pointi chache, maana ni swali pana sana. Utandawazi kwa sasa umeendelea sana tofauti na nyakati zilizopita. Miaka ya saizi teknolojia imekuwa kubwa mno. Hakuna kitu tunachokifanya ambacho hakihitaji teknolojia. Vitu vingi tunavifanya vinahitaji teknolojia. Kwa teknolojia, kwa mimi pointi ya kwanza ambayo naweza nikasema teknolojia inamsaidia vipi kijana, kwa mara ya kwanza teknolojia inamsaidia kijana kupata elimu na maarifa mbalimbali. Inamsaidia vipi? Sasa hivi maarifa mengi na elimu nyingi tunazipata mitandaoni. Sasa vijana sisi ambao tuna simu kubwa, ukitaka kitu chochote kile unakipata wapi? Mtandaoni. Ukiuliza kitu chochote kile, hasa sasa hizi EAL, ambapo kuna ukiandika swali lolote lile unapata majibu. Kwa mfano ukiuliza nawezaje kujisaidia kiuchumi, itakwambia. Ukiuliza nawezaje kufanya biashara, itakwambia. Maswali ya wanafunzi mengi sana, tunaona watoto saa nyingine wanachukua simu wanasema mama nataka niulize swali humu kwenye simu, wanapata majibu. Kwa hiyo elimu nyingi sana saa hizi inapatikana mitandaoni. Wengine hawaendi shuleni, wanasoma online. Kupitia online education mtu anapata elimu na wengine wanapata vyeti kabisa kupitia mitandao hii. Kwa hiyo teknolojia imerahisisha mambo mengi sana. Sio lazima mtu mpaka aende chuoni. Mwingine unaona, he, mbona wewe ana graduate nilikuwa simuoni akienda chuo. Amesoma wapi? Online. Kwa hiyo pia imerahisisha sana, watu wanapata elimu. Pia na kozi nyingi zinatolewa mitandaoni. Mwingine anataka kujifunza kupika, anataka kujifunza kutengeneza kitu fulani, akiingia mtandaoni akiandika YouTube jinsi ya kupika bagia, jinsi ya kushona, anapata elimu humo, anajifunza vitu dondoo mbalimbali, anakuwa tayari amefanya nini? Ameshazipata. Pia inatoa ajira na fursa za kipato. Teknolojia kwa asilimia kubwa sasa hivi imesaidia vijana wengi sana kupata ajira. Tunaona hawa content creator wengi sana wanapata ajira ni kutokana na teknolojia. Watu wanajiajiri, wanatengeneza maudhui mbalimbali ambayo yanawasaidia watu wengi sana. Unakuta mtu saizi akitoa elimu tu ya ama mtu sasa saizi watu wanatoa elimu ya fedha, elimu ya mahusiano, watu wanaenda wanamuona, unalipia, sio bure. Na wapi mtu amemfahamia? Kupitia mtandao. Mtu ukiwa unapeluzi Instagram, unapeluzi YouTube, unapeluzi TikTok, unakutana na mtu anatangaza. Mtu una shida fulani, una jambo fulani, unahitaji kusaidiwa, ukimfuata anakuwa tayari pale ameshaingiza kipato chake. Ametengeneza idea mbalimbali ambazo zinawasaidia watu. Pia kuna hawa mambo ya graphic design imewasaidia watu wamepata ajira, ni kutokana na teknolojia. Imemsaidia mtu anaweza kupata nini? Ajira, sio zile lazima mtu awe ameenda wapi darasani. Kuna wengine hawajapata elimu, kuna wengine unaona hajamaliza maybe mpaka chuo kikuu, ameishia form 6, lakini ana utundu mwingi sana kupitia simu. Ule utundu unamsaidia, anaweza kuwasaidia kama anakuwa fundi simu, anatengeneza simu, unapeleka. Sasa hizi watu wengi wana simu. Simu kitu kidogo, simu imeharibika, ameenda kwa fundi. Kidogo ameenda kwa fundi. Kwa ni ajira ambazo zimezaliwa kutokana na nini? Na teknolojia. Pia inamsaidia kijana kuwa mwekezaji. Uwekezaji umezaliwa kutokana na umekuwa rahisi sana, yani umerahisishwa kutokana na teknolojia. Kijana anaweza akawekeza kupitia simu au application mbalimbali za simu kama sim banking. Sasa Saizi sio lazima uende kwa wakala au lazima uende benki. Unaweka hela yako ikiwa kwenye simu, unafanya uwekezaji. Hizi application ziko mbalimbali kama UTT, Mwekeza, kuna Tigo Kibubu. Hizo zote applications zinamsaidia mtu kufanya nini? Uwekezaji na kuweka akiba, ili inamzuia kufanya matumizi yasiyokuwa ya lazima. Mtu imeingia pesa kwenye simu yako, sio lazima yote uitumie. Unaweza kufanya asilimia fulani kama mzee kiongozi alivyosema, unaiwekea akiba. Na akiba ukiweka kwenye uwekezaji, ile pesa inazalisha asilimia fulani. Kwa hiyo unakuwa umefanya nini? Umepata faida tofauti na ile hela ungeitumia au ungeenda kununua kitu fulani ambacho kisingekuletea faida. Na pointi yangu ya mwisho pia, teknolojia katika kuhubiri Injili imetusaidia sana vijana. Tunaona mtandaoni saizi kuna maudhui au ndio hizo content nyingi sana zinazohusu neno la Mungu. Kwa hiyo saizi asilimia kubwa kijana, kama mtu anaona uvivu kutembea na Biblia, kusoma Biblia kila mahali, lakini unapoweza kuwa sehemu umetulia kwa kutumia simu yako, unaweza kusoma neno la Mungu, unaweza pia kujifunza na ukaona watu wengine wanavyohubiri na kueleza neno la Mungu. Watu wengi wanaokolewa, wanaponywa, na tunaona wengine mitandaoni, kupitia mitandao, wachungaji wengi sana tunawafahamu, mikesha inatangazwa mitandaoni, watu wanaenda. Habari nyingi sana za kuhusu neno la Mungu liko wapi? Kwenye mitandao. Na hiyo yote ni kutokana na nini? Na teknolojia imekuwa sana na inatusaidia. Pia na kama hii wiki ya vijana tulijifunza kuhusu uinjilisti, kulikuwa na hii application mpya tumejifunza ya Jesus Film Project, ambayo tulienda kufanya ushuhudiaji kupitia filamu ya Yesu. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni njia, na hiyo nayo ni njia nzuri sana. Teknolojia imetusaidia, tunaweza kuhubiri injili kirahisi. Mtu unamuonyesha neno, unamuonyesha ile tamthilia, tofauti na kuongea. Mtu anavyoona movie, anavyoona matukio mbalimbali, anafurahia na anajifunza vitu vingi, na inamuwea vizuri kuelewa neno la Mungu na akavutiwa pia akaokoka. Asanteni.
Amen. Asante sana dada Alice, lakini pia naomba kujua hasara mbili za teknolojia zinaathiri vipi uchumi wa kijana?
Okay. Ni kweli teknolojia inatusaidia sana na ina faida nyingi, lakini pia ina madhara. Kama ilivyo kila kitu kina faida na hasara zake. Na teknolojia pia inatuletea hasara mbalimbali kwa kijana, hasasa kwenye uchumi wake. Kwa pointi ya kwanza naweza kuelezea ni matumizi yasiyofaa. Teknolojia imeathiri sana vijana kuwa na matumizi yasiyofaa. Kama mchungaji alivyoelezea mwanzo pale kwenye matumizi, vijana wengi sana saizi wamekuwa wanafanya betting. Yaani mtu anapata hela kidogo anaenda kubeti. Akiangalia kwamba amemwandikia pale ukiweka 1000 unapata milioni 100. Mtu kwa akili haraka haraka huwezi ukafikiria kweli uweke milioni 1000 upate milioni 100, uliona wapi? Kwa hiyo ile inawapatia vijana uvivu wa kufikiria na kufanya nini na kufanya kazi. Anawaza betting, na saizi applications za betting ni nyingi, ni nyingi. Ziko nyingi sana zinatangazwa. Kidogo kipita beti, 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 application ya beti, power beti, sijui nini beti. Kwa kijana anashawishika, anaingia. Na vijana wengi wamekuwa wavivu wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo anataka shortcut. Akifanya vile anahisi atapata ile milioni 100. Pia kuna hizi online shopping. Sasa hizi ukikaa tu na Instagram yako unaona anapitisha nguo, dada, nywele, sijui kitu gani, utavutiwa ununue kwa sababu kipo mkononi mwako na unaweza tu kulipa kwa simu ukanunua. Point yangu ya pili na ya mwisho tunasema addiction. Vijana wengi sana wanakuwa addiction na simu. Mwingine anakuta yuko kanisani anachati. Yaani anakotembea muda wote anachati. Yaani teknolojia imemfanya mtu anakuwa addiction, wengine mpaka anakuwa addicted na kuangalia pornography ambazo ni mbaya, zinaharibu saikolojia ya kijana na kupunguza umakini wake wa utendaji wa kazi. Na pia makundi mabaya mtu anayapata kupitia mitandao ya kijamii. Mtu anajiunga na watu, akiona mtu anafanya, kumbe watu mitandaoni wanaonyesha nusu ya maisha yao, yani hawaonyeshi ile reality ya vitu wanavyovifanya. Lakini mtu anaona mtu ameposti nini, ameposti nini, ndivyo alivyo, lakini inakuwa sio kweli. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kama kijana kujihadhari na kuwa navyo makini.
Amen, amen. Basi tunashukuru kwa kutusikiliza na amini tumejifunza kitu. Ukiwa na simu janja tu unaweza ukaingiza faida. Bwana Yesu asifiwe. Asante panelisti wetu, Mungu awabariki sana sana sana.
Wakati huu watu wa Mental Challenge wakipanda kwa ajili ya kutuonyesha tukio lao. Mental Challenge. Watu wa Mental Challenge, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina amna. Karibuni watu wa Mental Challenge. Dakika 5.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Jamani, mna furaha? Naona kama nimepewa kipaza sauti kwa muda,